Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana ndugu mtazamaji. Jina langu naitwa Elizabeth Ahungu na siku ya leo tuko na watumishi wa Mungu ambao wametutembelea katika kipindi chetu cha Ndoani, na kipindi hiki cha Ndoani kinarushwa siku ya Jumamosi usiku kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 3, lakini pia unaweza ukaangalia marudio yake siku ya Jumapili kuanzia saa 10 mpaka saa 11. Karibu sana, ungana nasi katika kipindi hiki cha leo tukiwasikiza watumishi wa Mungu wakituambia maisha ya ndoa kwa mtazamo ambao wao wameuona walivyoingia kwenye ndoa. Tuko na watumishi wa Mungu na pia ni wanandoa, Apostle na mke wake, mama mchungaji, Apostle Francis na mke wake.
Mm.
Ya karibu sana kwenye kipindi hiki cha Ndoani.
Asante.
Na naamini kabisa Mungu mpaka kuwaingiza kwenye ndoa aliona kwamba tayari kuna kitu ndani yenu cha kwake cha kufanya ndoa yenu
Mm.
Mm.
imfunue yeye kwa watu wengine.
Mm.
So karibuni sana, na kwa kwanza niwaulize tu, mmekuwa kwenye ndoa kwa miaka mingapi mpaka sasa?
Tuna miaka 3 tunaelekea 4 sasa.
Yeah.
Mm.
Miaka 3 kuelekea miaka 4 kama tulivyosema, mtoto wa miaka 3 na mwaka mmoja au mwaka 3 na yule anayezaliwa wanatofautiana tayari. Kwa hiyo kuna vitu mtoto wa miaka 3 amesha grow, ameanza na kutembea, ameanza na kuita mama, lakini yule anakuwa bado hajaanza.
Yeah. Mm.
Sasa kwa hii miaka 3 tayari kuna vitu ambavyo mnaweza mmeshaviona kwenye ndoa, mmevi experience.
Mm.
Mtu ambaye hajaingia kwenye ndoa, kuna vitu mkiviongea hapa, yaani kwa mtu ambaye hajaingia kwenye ndoa hawezi kuvielewa.
Yeah.
Mm.
Ndio maana mimi nasemaga sometimes hata tunapofundishwa kanisani kwa habari ya ndoa, tunaandaliwa, tunakuwa tunapata theory.
Mm.
Sasa kinapofika watu wa practical ndio unaielewa vizuri. Kwa hiyo nyewe tayari mna experience kidogo.
Yes.
Naweza nikasikia kutoka kwenu kwa hii miaka 3 mpaka 4 mliokuwepo kwenye ndoa, mme experience nini?
Mm.
Mnayaonaje maisha ya ndoa? Karibu.
Ladies first.
Karibu mama mchungaji.
Okay. Niseme kwamba kitu ambacho nimeki experience na ambacho nimejifunza kwenye ndoa ni kwamba marriage is a process thing, yani ni kitu cha process, ni kitu cha mchakato.
Yeah.
Yani unajua sasa hivi wasichana wengi ukimuuliza unawaza nini kuhusu swala la ndoa, ukifika huko unaweza atakuambia ni fantasies kibao, nataka tu tuna travel the world, nataka tu nikiamka asubuhi nikute amenitengea chai pale, ameniwekea na mayai kidogo, mkate nini, alafu atanikisi hapa usoni, ataniambia, "Oh, I love you so much."
Yeah. Twende hotel, twende somewhere. Yeah.
Akitoka hapo atanifanyia masaji ya miguu.
Yeah.
Okay, hivyo vitu vinawezekana kabisa, but lazima ukubali kwamba kuna vingine ambavyo usipoviona, kubali kwamba ni swala la process, mchakato, kwa sababu Biblia inasema hivi, two shall become one.
That's very true. Mchakato, yeah. Yeah. One.
Maanake ni kwamba unapoingia kwenye ndoa kuna vitu ambavyo ulikuwa unatarajia kuvipata, usipoviona usipanic, kubali mchakato.
Yeah. Yeah.
Hicho ndo nilichojifunza, na sisi hicho kitu ndo kimetusaidia mpaka hapa.
Wow.
Hatujafika mbali, lakini tunachoamini ni kwamba ni process ya, yani ni mchakato ili kuweza kufikia ile one ambayo Mungu, kwa sababu hata Mungu kuumba tu dunia hakuumba ndani ya siku moja, alikaa kwenye mchakato wa siku 7, alafu ikafika mwisho akapumzika, akaona kila kitu ni chema alichokifanya.
Ile oneness ile, yeah. Okay. Yeah. Yeah. Sawa sawa. Yeah.
Maanake ni kwamba nilichojifunza na kuexperience ni kwamba ni mchakato. Kwa hiyo lazima tufurahie mchakato, tuenjoy mchakato, kwa sababu ndoa nyingi zinavunjika sana hapa mwanzoni ni kwa sababu ule mchakato, kuna watu mchakato unawatoa nje,
Yeah. Yeah, na sababu na zile expectation ambazo mtu anaingia nazo.
mtu anakuwa nazo. Kwa hiyo ile kushindwa kujua kwamba okay, nilitegemea kwamba mwenzangu labda atakuwa ananinunulia vitu, lakini unamkuta labda mtu ni mchoyo, au unamkuta labda mtu ana kiburi, unaelewa? Au unakuta ni mvivu au mchafu, hapendi kuoga, unaona?
Yeah.
Sasa vile vitu usipojua kwamba ni swala la mchakato, vinaenda taratibu, vinaenda vinabadilika, kwa sababu hata wewe mwenyewe ambaye unaona hicho kitu kimekushinda, wewe una ya kwako ambayo mwenzako inabidi aje kwenye mchakato, mkubali kuwa kitu hichi kimoja.
Exactly. Kimoja.
Kwa hiyo nilichojifunza ni kwamba mchakato, wanasema trust the process.
Yeah.
Kwa hiyo
Sawa sawa.
Mm.
tunaenda kwenye mchakato ule mpaka tuwe kitu kile kimoja ambacho ni.
Kimoja. Mungu alikusudia.
Kwa hiyo hicho ndio nilicho experience mpaka sasa.
Sawa sawa, I love it. Nimeipenda hii kitu kwa sababu na hiyo ndio I think ni dawa. Na kama kuna ufahamu ambao Watu ambao hata wengine wako kwenye ndoa tayari na wale ambao ndo wameingia au wengine ndo wanajiandaa kuingia.
Mm.
Hiyo pointi anasema kwamba marriage ni process.
Yes.
Yaani kuna ile picha ambazo tunabebaga yani za ndoa kwamba nikiingia kama ulivyosema.
Mm. Mm.
Mm.
Yaani hivyo kuna mtu ana picha zake sasa anaingia anakutana na disappointment ya maana, hamna hiyo kitu.
Mm. Mm.
Mm.
Sasa wengi sasa ule msuli wa kusubiri inategemea sana ufahamu, maarifa kama ambao unasema Pastor Eva hapa, mtu awe na huo ufahamu wa
Mm. Mm.
Mm.
kukubali kwamba hivi vitu vinawezekana, lakini vinataka mchakato.
Ni mchakato. Na huo mchakato pia ni pande hizi mbili.
Yes.
Mbili.
Sasa changamoto pia saa nyingine inatokea, unakuta mmoja kashajua kwamba ni swala mchakato, inabidi nikae nikubali kwamba hapa kuna vitu viende, tunavirekebisha kwa neno la Mungu, kwa maombi, kwa kusikiliza, kujifunza vitu mbalimbali kutoka kwa waliotutangulia na mambo na vitu kujifunza sehemu mbalimbali.
Yeah.
Lakini unakuta upande mwingine hataki kuelewa kwamba kuna mchakato. Yeye akili yake tayari inajua kwamba mimi hapa vishanishinda.
Yeah, yeah.
Unaelewa? So hivyo kuna ndoa pia zinapitia changamoto hiyo.
Aya, I love it. Nimefurahia hii kwa sababu umeona hiyo point ya kwamba sometimes unashangaa kwa sababu ndoa inajengwa na watu wawili.
Mm.
Sasa unakuta mmoja ana ufahamu. Sasa hiyo ndio maana hiki kipindi kinatakiwa kiwepo, ili kwamba mtu mwingine anayesikiza kuna au wanandoa wanaosikiza wanatakiwa kama mtu anatambua kwamba iko ndoa ni swala la mchakato, sio kwamba mmoja anatakiwa atambue mchakato, sote tuko kwenye mchakato.
Yes. Mm. Yeah.
Sasa Mungu akubariki sana. Apostle Francis, tuongezee.
Mimi kwa kuongezea, najua hasa tunapoangalia sura ya ndoa katika muktadha gani, kwa sababu ndoa zipo za aina nyingi na ndoa ni ndoa tu, iwe ndoa imefungwa kipagani, imefungwa kanisani, imefungwa kwenye boma kwa maana ya kiserikali au kimila, ni ndoa.
Yeah. Mhm.
Lakini mimi nilichojifunza katika muktadha wa Kikristo au muktadha ule ambao una sura ya kimungu, ndoa ni shule ya kujifunza ukamilifu wa Mungu.
Sawa sawa.
Kwa sababu napozungumzia ukamilifu wa Mungu ni upendo, tabia zake, upendo, usafi, ule uaminifu, ule hali ya kusema kwamba kinachomfanya Mungu aitwe Mungu kipo kwenye ndoa.
Yeah. Uvumilivu. Yeah, upole.
Mm.
Wow.
Sasa kama ni shule ya kujifunza ukamilifu wa Mungu, lazima wote mkubali kuwa wanafunzi.
Mm. Mhm.
Shida ambayo nimeiona hasa, ndio maana nimesema ndoa ni ndoa. Shida ambayo nimeiona hasa kwenye muktadha wetu wa kimungu, watu wenye mila tofauti au watu wenye makabila tofauti wanapoingia kwenye ndoa ambayo tunajifunza kwa Kristo, lakini bado kuna ukuria wangu, kuna Uchaga, kuna Usukuma, kuna namna fulani hautaki kujifunza kwa Kristo.
Hey.
Mhm.
Na ndio hapa tunapopata ndoa nyingi zina mlegezo,
Sawa sawa.
Mm.
Yeah.
hazikamiliki, yani hatuji kwenye ule utamu ambao ndio Kristo ana yani anaukusudia. So ni papana, lakini nime experience kufurahia mchakato kama mke wangu alivyotoka kusema, na mara nyingi tunapokaa kuzungumza mambo mbalimbali yanayotuhusu hasa sisi, tunasema bado tuna safari ndefu ya kujifunza.
Wow. Wow. Yeah.
Yes, so mpaka tuje tuwe wakomavu. Biblia inasema kufikia cheo cha ukamilifu wa Kristo. Maanake Yesu mwenyewe ingawa ni ameshaitwa, tumepewa mtoto mwanaume, ni mfalme, sijui ni nani, lakini alizaliwa na Bikira Mariamu, akanyonya ziwa la mama,
Mhm. Mhm.
Mm.
bado wakamtafuta mpaka alikuwa akiondoka nyumbani wanaenda kukimbizana naye mpaka anafikia stage yao Yesu ambaye anaponya watu viwete,
Ulikuwa wapi hivyo?
Mchakato.
vipofu. Ulikuwa ni mchakato wa ukomavu.
Yeah, mchakato ni mrefu of course.
Mm.
Yeah, so nimalizie kusema kwamba ndoa ni kisima ambacho ni cha ufahamu mwingi ambao kila leo tuna explore new knowledge,
Yeah, sure.
Mm.
na unapokubali kujifunza basi ndio unakuwa mkufunzi mzuri wa ndoa.
Wow.
Mm.
Yeah.
Yeah, I see. This is amazing. Mimi napenda haya madini.
Kuna vitu umezungumza mwanzo, umezungumza kwa habari ya ndoa ndio inamuonyesha inaonyesha imebeba ukamilifu wa Mungu.
Yes. Yes.
Yes, sasa mimi najiuliza hivi zile kuna ndoa, unajua kuna wanandoa wanaishi lakini hawana Mungu. So naweza nikapata picha ya the hustle wanayokuwa nayo, changamoto, kwa sababu kwa wale ambao at least wamemjua Kristo na wameamua wamekubali kujifunza, kidogo kuna kuwa na wepesi.
Okay. Yes, yes. Mm. Mm.
Sasa kwa wale ambao hawana ufahamu, that's a challenge, especially hapo uliposema, kwa mfano tunakuja tunakutana na mwingine ametokea kabila hili, mwingine kabila hili.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Huyu ana namna zake za kikabila, huyu ana namna zake za malezi, alafu kila mtu anataka kutumia hizo kuishi kwenye ndoa.
Yes. Ndiyo.
Sasa hapo ndio changamoto iliyopo. I think hiyo ndio namna ambayo imepelekea sura ya ndoa huko nje ionekane tofauti na vile Mungu ambavyo anavyoikusudia.
Mm-hmm. Anavyotaka. Mm-hmm.
So kwa haya maarifa ambayo nyie mmeelezea na sura, mkilinganisha na sura ya ndoa iliyo display au inayoonyeshwa duniani, I think kwa maarifa tayari mnaweza kaona kwamba tayari haiko vile ambavyo Mungu anaikusudia.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Nafikiri changamoto najua ziko nyingi, lakini nataka mziseme kwa sababu ya kutokana na experience ambayo tayari mmeiona.
Mm. Mm.
Kwa sababu mtu ambaye aliyoko nje atasikia kama story lako, kwa sisi ambao tuko ndani kuna vitu ukivisema vinaeleweka, vinasikika.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mnaweza mka outline vitu ambavyo nyie mlivi experience, mkaviona kwenu na mkavifanikiwa kuvishughulikia kwa maarifa ambayo Mungu amewapa.
Mm.
Alafu comparing na mnahisi matatizo gani yanaendelea kwenye ndoa mpaka yamedisplay picha fulani hivi inaonekana ndoa si kitu chema tena.
Yes.
Ya, labda niwasikie nyie. Karibuni.
Kuna vitu vichache wakati labda mke wangu naye anatafakari.
Anachakata.
Kwanza kuna vitu vichache ambavyo vilini prove wrong. Vilini prove wrong.
Okay.
Kitu cha kwanza, kutarajia, yani kutarajia mke wangu awe kama mama au dada yangu.
Yeah. Wow.
Nikaja kuwa proved wrong kwamba huyu ni partner wangu wa maisha.
Sawa.
Yani ndio ninaweza nikajitahidi kumfanya kama ndugu yangu, lakini bado uhalisia sio ndugu yangu
Yeah.
kama alivyo mama na dada.
Yeah.
Kivipi namaanisha hivyo? Kuna vile vitu ambavyo nilikuwa naweza kuvidai kwa mama yangu mzazi na kwa dada yangu, nifulie, nifanyie hivi, nifanyie hivi, lakini huku kuna negotiation, yani kuna kama kuna majadiliano. Yani unajua ndoa tulivyoambiwa na wazazi na watu wengi wakubwa, ni kama ukiingia kwenye ndoa wewe baba unakuwa kama bouncer fulani, yani kama king fulani, yani kwamba
Kuna fundisho limejenga hiyo perception.
na wakati mwingine tumekuwa tunadanganyika yanayotokea kwenye harusi. Ndio maana nilirudi kusema kwa habari ya zile mila na hivyo kwamba kwenye harusi mwanamke anapeleka keki kwa wazazi, amepiga magoti. Kwa sababu gani? Ameshaambiwa kwamba unaenda kuolewa na Msukuma. Yaani ukitaka kuwaweza Wasukuma au Wazanaki, piga magoti kila kitu na vitu kama hivyo. Sasa nikaja kugundua kwamba mke wangu sio kwamba hapendi kupiga magoti, hawezi, sio kitu ambacho labda amekuzwa nacho.
Yeah.
Sasa lakini pia kwa mfano sisi kwetu kwa Wazanaki, ikitokea mwanamke umemzidi umri anatakiwa kusalimie kabisa.
Okay.
Yani kuna ile heshima ambayo unaipokea kama wadogo zako wa kike ambavyo wangekuheshimu.
Ndio.
Nikajikuta kuna namna yananiita Francis. Yani kuna muda mpaka sasa nikawa naona kwamba hii ni changamoto kwangu kwamba oh, why this girl? Yani mbona ananichukuliaje? Yani huko nje mimi kuna namna nachukuliwa, kila mtu ananiita baba, daddy, nini.
So hicho kitu kilikupa shida.
Kilinipa shida mwanzoni.
Okay.
Lakini baadaye nikaja kugundua kwamba huwa kuna msemo huwa napenda kumwambia mke wangu, hata tukiwa tuko kwenye quarrel, let's enjoy the process.
Okay.
Yani kwamba ni sehemu ya kufanya ladha ya ndoa yetu iwe ndoa.
Okay.
Na kinachofanya ndoa yetu isiwe kama ya wengine Ni mfumo wetu, yani lifestyle yetu. Kwa nikaja kujifunza kwamba pia kumbe ndoa ni mtindo wa maisha, sio kama kitu fulani kilichoandikwa kwenye kitabu mnakisoma sasa leo tupo EP ya kwanza. Unajua kuna namna kama labda watu wanahisi ndoa ni ile nini, tuseme ndugu mtangazaji, like unaona script ya kwenye movie, yani imeshaandikwa, lazima muigize hivi.
Mm. Mm. Yeah, yeah. Ufuate hivyo. Mm.
Kwa kumbe kutokana na hulka, haiba ya mwenzi wako, kuna hali ya kubalansiana, tunasema kucompromise, yani kwamba kutokana na hulka ya mwenzangu ni mwepesi kupanic, sio kwamba niathirike na kupaniki kwake, kwa tu tunapandishiana hapo, mtaleta maruhani, sio Roho Mtakatifu.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Sawa sawa. Sawa sawa.
Inabidi ni mbalance.
Yeah.
Kwa nilikuja kugundua mimi ninaweza nikapanda juu haraka kuliko mwenzangu, lakini mwenzangu ana ile hali pia ya utulivu, kwa maana ya kwamba akiwa ameuzika.
Mm. Mm.
Kwa nikaja kugundua kumbe sina haja ya kuonyesha uzanaki wangu na ukulia wangu kwa mtu ambaye tayari ni mtulivu, yani tayari ameshajiandaa kwamba mimi ni calm, yani njoo ulivyokuja, lakini mimi nitaongea na yani toni na tempo yangu itakuwa ile ile.
Ni mtu eh, eh, eh.
Kwa hiyo yani nimejifunza vitu vingi vingi, lakini pia changamoto nyingine ambayo ilinifanya nijifunze kitu kizuri sana kwenye ndoa, kuna ile hali ya ku expectations.
Mm.
Nilitarajia kwamba labda amefundishwa kila kitu kwao, yani kwamba unaenda kuolewa na mchungaji, unaenda kuolewa, yani kuna namna fulani ambavyo ameshajifunza.
Mm. Ah, yeah. Eh, yeah. Eh.
Lakini nilikuja kujikuta kwenye ndoa unakuwa mwalimu wa kila kitu kwa mkeo, na kama ambavyo yeye mwenyewe kuna wakati anatakiwa awe mwalimu kwa kila kitu kwangu.
Mhm. Yeah, that's true.
Sasa nikashangaa, kuna namna ambavyo yeye ana pale ambapo amejitahidi kupika sana, mimi nilikuwa nataka chukuchuku.
Mhm. Mhm. Wow.
Yaani karosti la hatari.
Yani tunaongea ile maisha yetu. Mimi huwa namwambiaga mke wangu sipendi kutumia mifano ya watu ili tufurahishe watu kwenye wanaotutazama.
Yeah. Mm.
Kuna wakati alifua nguo kabisa, amefua vizuri, alivyoileta alishangaa kitu kimoja, naenda kuangalia tena kukagua, hapo unaona kuna uchafu, hujafua vizuri, hapo hujafanya hivi vizuri.
Mm. Okay.
Yes, kuna muda mpaka amedeki, mimi nimkosoa.
Okay.
Kwa sababu gani?
Mm.
Nikaja kugundua mfumo wa maisha ambao nimeishi mimi ni maisha ambayo yamenifanya nikafanya kila kitu.
Mm. Okay. Yeah.
Kwa ninatakiwa pia anapoenda hajaenda sawa sawa, nisianze kumkosoa, nimfundishe. Kwa nilijikuta napata shida sana na hicho kitu kwa mke wangu, mpaka ambapo na yeye mwenyewe alichonisaidia, alinisaidia kwa njia ngumu.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Aliendelea kukosea mpaka nilipoamua kumfundisha. Now we are friends, yani we are friends, tunaweza tukaongea ukweli wa maisha yetu
Yeah. Wow.
Kwa kweli chukuchuku bado sijaweza kuipika vizuri.
Wow. Okay.
kabisa.
Ndio mchakato huo.
Mchakato
Tutafika.
kwa sababu yani unakuta unapika chakula yani unajua siku hizi kuna spices za hatari, lakini unakuta sasa yeye yani mambo yao ya viungo sasa hiyo hataki kwa wakati huo.
Uh-huh. Mm. Yeah, of course. Eh. Hayataki.
Kwa anataka yani wewe ni uweke shwa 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 maji mchemsho, yani ile sielewa tena.
Eh, eh. It's a challenge. Ndio maana hapo sasa ndio ufahamu unapohitajika, kwa sababu najaribu kuwaza kwako Pastor Eva, for example, ukitaka kuvuta ile siku ambayo umepika vizuri kabisa, alafu ukaona response yake tofauti, kwa sababu mi ninaamini mwanamke anavyoandaa kitu kwa ajili ya mume wake, anatamani mume wake afurahie.
Yeah. Mm. Mm.
Yes.
Ndio.
So hiyo ndio expectation ambayo ulikuwa nayo. So najaribu nataka kusikia how ulijisikiaje, yani vile umepeleka alafu response sio ile ambayo ulikuwa nayo tangu unaandaa chakula jikoni, alafu yeye ana respond tofauti, ulichukuliaje?
Mm. Mm. Okay. Sasa hapo ni akisema hivyo maanake ni kwamba yani nachoshukuru Mungu, mume wangu sio mtu yule ambaye unaweza ukaleta kitu alafu akaki nani yani chakula akakikataa hapo hapo.
Mm. Mm.
Ila alichokuwa anamaanisha, maana mimi kweli nilikuwa siwezi kupika chukuchuku mpaka sasa hivi bado najitahidi.
Ah, okay.
Unaelewa eh? Kwa hiyo chukuchuku si unaielewa?
Nakuelewa.
Yaani tuseme unachukua samaki, unaweka labda
Eh, mchemsho hiyo ina
Mchemsho.
samaki alafu unaweka labda na mchicha au kabichi, unaweka sio na Sasa chukuchuku ya dagaa.
eh, Viungo hakuna.
Sasa kuna chukuchuku ya dagaa ambayo ndio yana. Sasa dagaa unapikaje chukuchuku ya dagaa?
Ya Kizanaki.
Ah, hiyo Apostle umetisha.
Hebu niambie unapikaje chukuchuku ya Sasa chukuchuku ya hiyo ya kuweka makabichi na nini alinifundisha kweli nikaweza.
Eh. Okay.
Lakini sasa hiyo chukuchuku ya dagaa hiyo mpaka leo kwa kweli sijaweza.
Mm.
Na asha kunipikia mwenyewe nikala, lakini mimi sijai kuweza mpaka leo. Kwa hiyo sasa kuna wakati anasema nipikie chukuchuku ya dagaa.
Okay. Mm.
Wewe unaenda kule unapambana na hiyo chukuchuku.
Mm.
Unakuja kutoa kitu hakieleweki.
Hakitu tena mchukuchukuchuku.
Lakini nachoshukuru Mungu sio mtu ambaye anaweza kusema mmeleta hapo nakwambia toa chakula chako hicho. Hapana.
Mm, yeah.
Atakula tu akasema mke wangu leo hapa umenipiga na kitu kizito.
Wow, hiyo ndo ya mimi nasemaga neema ya ndoa ambayo ina wanandoa wote wameamua kumuishia Kristo, panakuwa na ahueni hata pale inapotokea kuna changamoto, kabla yaani namna unavyorespond, kwa sababu tayari una roho wa Mungu ndani yako, kuna namna anakufundisha how to respond.
Mhm. Yeah. Mm. Yes.
Apostle, kuna muda ulielezea katika kuongea, ulisema hivi, kuna wakati mnaweza mkakwaro mkapishana, lakini mmejifunza kuenjoy the process hata katika kukoseana kwenu.
Yes. Mm.
Nataka kuielewa hiyo inafanyikaje, inawezekanaje? Kwa sababu kuna watu wakipishana au kutokea kwaro, ile kupishana, aidha kuna jambo limetokea, unakuta kuna attitudes, kuna namna ambazo zinaendelea kwa mke ama kwa mme, visa yani panakuwa kuna hali fulani hivi ambayo unaweza ukasensi hakuko sawa.
Mm. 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 Yes. Visa. Mm. Yes.
Sasa nataka kusikia kutoka kwenu,
Mm.
mnafanyaje? Mnawezaje kuweza kuenjoy au kufurahia even katika namna ambazo mnajua kwamba kuna kitu hakiko sawa na sisi au mwenzangu kanikosea hapa?
Okay.
How do you enjoy the process hapo?
Kuenjoy the process kiukweli, ndugu mtangazaji, hakuna changamoto inayofurahisha.
That's true.
Yaani kwamba eti tunakoseana alafu tuna enjoy, yaani ina maana kwamba
Alafu tuna enjoy yani maisha ya
Mm.
tulishawekeana ni sio sheria, ila tulikubaliana tukoseane tunavyokoseana, kuna maneno hayatakiwi kusikika kwa kati yetu, kwamba like mimi najuta hii ndoa, bora niondoke, mimi sikupendi kabisa, kwanza sijui nani
Mm. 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 Okay. Ah. Eh.
au tuachane.
alininaniliu ni kuoa au tuacha.
Ene.
Hiyo ni maneno ambayo tulishawekeana kwamba kwenye mipaka kwamba hayatasikika kwangu wala kwake.
Mm. Sawa.
Lakini cha pili, huwa tuna kawaida ya kukaa chini, yani kuongea open, yani ile open talk, sio ile ya kusema kwamba mimi ninamfanya huyu kama mwanafunzi wangu katoto kangu.
Mm. Mm. Sawa sawa. Mm.
Tunakaa, ainisha nimekosea nini, umenikosea nini,
Mhm. Mm.
Yaani tunakuwa na ile hard talk.
Wow.
yani tunakuwa na hato kweli
Yeah.
Kitu gani ambacho wewe kinakutatiza ambacho wewe hukipendi kuhusu mimi?
kweli,
Kwa mimi nasema ya kwangu, naye akimaliza anasema ya kwake. Kutokea pale tushapata amani basi.
Yeah.
tunatafutia suluhu
Na tunatafutia suluhu, kila mtu ana promise kwamba kutokea leo mimi sitafanya hichi kitu tena.
Solution.
Na of course unajua migogoro, hakuna mtu anapenda kuishi kwa migogoro kwenye ndoa yake.
Yeah.
But when it happens, tunayo njia ya kuya.
Mm.
Na
ya kuya.
Ya kusolve.
wakati mwingine ni kutofautiana tu mitazamo, sio kwamba eti mmegombana mmepigana, ila tu mmetofautiana tu mitazamo.
Yeah. Mm.
Huyu anataka, yani kwa mfano hii meza, wewe unaona sawa ikikaa hapa, lakini mimi naona sawa ikikaa pale kwenye
Mitazamo. Mwingine ikapa
Yes.
dirisha. Unaona, wewe unaniambia weka pale, kwa nini niweke pale? Mimi naona ikikaa hapa ndo inaonekana vizuri.
Mm.
Kwa hiyo
Mfano hem tuweke kale ka mfano ka mojawapo ya kitu ambacho mimi na mke wangu tumepata shida sana.
Mm.
Unajua sisi wachungaji, mojawapo ya kitu ambacho kinatokea kwenye maisha yetu kuliko kitu chochote ni kuvaa.
Mm. Okay.
Eh?
Mm.
Yaani maisha ya mchungaji ni kuvaa.
Okay.
Kwa maana ya kwamba utaenda ibada ya Jumanne, unatakiwa uvae vizuri.
Mm, vae vizuri.
Alhamisi unaenda kushauri sijui uvae vizuri na ibada ya Jumapili.
Yeah.
Sasa mke wangu ni ana jicho, kusema kweli I like that.
Wow.
Yaani na simsifiagi kila mara ile, unajua tena, eh?
Mm, mm, mm.
Ana jicho la kuona kitu neat na kitu ambacho sio kizuri.
Wow. Sio kizuri.
Sasa mwanzoni kwa naona kama ananiingilia uhuru wangu, ananiambia lakini kama daddy, na anaanza vizuri, daddy, babe, ungevaa hicho kiatu ulichokivaa leo, ukiweka na ile suruali.
Eh. Eh. Mm. Mm. Mm.
Yaani hilo jambo halijawahi kuwa jepesi mimi kulizoea, hasa inapotokea Kuna kiwalo changu kisuti kipya kimeingia
Eh. Eh. Mm.
Yaani mi naona kiatu cheusi ndio kinaendana na hiyo, lakini yeye anataka avae cheupe, yani anang'ang'ania
Mm. Mm.
kwa sababu tu ni kipya.
lazima nivae cheupe. Kwa hiyo hapo unakuta ni kitu kidogo, afu kwa sababu watu wengi ambao wako nje ya ndoa labda ni kwa sababu wanasikiza hapa ni waainishie hichi kitu.
Mm.
Yes.
Mm.
Changamoto na migogoro ya kwenye ndoa hayasababishwi na mambo makubwa.
Eh, ni kweli.
Yaani ni vitu vidogo vidogo vidogo.
Vidogo vidogo. Mm.
Unaona? Kwa mfano akivaa nguo labda amevaa kiatu cheupe, mimi naambia hapana, ni cheusi ndo kinaendana.
Mm. Mm.
Ah, hapana, mimi ndo nimezoea kuvaa hivi nini, wewe ndo
Mm.
Usukuma unaongea sasa.
unaona, wewe ndo mimi ndo nishazoea, unaelewa? Sasa kama hapo na mimi akili sina, na mimi naanza kupanda, akipanda na mimi haya, wanaofika mbali ndio mpaka sogea huko.
Eh. Mm. No.
Alafu muda huo mkumbuka ndugu mtangazaji, mnaenda.
Lakini kama una hekima utamshauri tu, naona hicho hakijakaa vizuri, atajitafakari basi, akiona kinafaa.
Mm. Yeah. Mm.
Lakini wakati mwingine unashikilia moyo, sasa jamani, asikilizi, anaenda huko, mimi naaibika.
Mm.
Lakini kwa sababu tu ndio hivyo, inabidi uwe na hekima.
Mm.
Ushamwambia vile, unatulia tu, unamwacha afanye maamuzi yake.
Natulia.
Na of course napenda kwa sababu baada ya pale hata asipobadilisha usiku umuoni tena akifanya hicho kitu, sababu ushamwambia.
Yeah. Okay. Ah, Pastor Eva, kabla hujavuka hapo, kuna kitu nataka useme kwa niaba ya wanawake ambao wameolewa. Kuna vitu unaweza kumshauri mume wako kama ambavyo umetoka kusema.
Ndio.
Na wakati mwingine anaweza asikusikie. Sio kwamba yaani na mtazamo wake anaona kile yeye ndio iko, we hii hapa, we sasa kuna namna gani yani unasema kwa mfano sometimes unaacha, unatulia.
Kwa
Ile hali ya utulivu. Sababu kuna wengine hawawezi.
Ndio.
Mwingine anaendelea kuongea kuongea. Ndio nataka useme kwa niaba ya wanawake walioolewa. Una handle vipi kwa mfano umemshauri mume wako, umesema, umemshauri jambo alafu akawa tofauti na mtazamo wako, akakukatalia. Na mume wako ni mchungaji na anasimama mbele ya watu wanamuona, una feel kama vile unaaibika.
Okay. Yaani anapewa heshima yote, alafu leo hii unakuja kumshauri kitu hakifanyiki kazi, maana akienda kuonekana kule aibu si inakuja kwako.
Eh, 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 mm, eh,
Niseme hivi kwamba hili jambo kwa wanaume wote, wanaume ni wana character ya Mungu.
okay.
Mungu anatawala. Kwa hiyo wanaume wana ile sense of kutawala, sense of kuwa juu.
I love it. Apostle umeoa bwana.
Umeelewa?
Hongera.
Kwa hiyo wanapenda kwamba mimi jambo langu
Amina.
Mm.
nikisha lisema liko hivi, anapenda lifuatwe vile vile.
Wow.
Kwa hiyo unatakiwa hata unapoenda kumshauri, umshauri kama unaongea na mtawala, kama unaongea na mtu ambaye yuko juu, kwa sababu tunatakiwa kuwatii waume zetu kama kumtii Kristo.
Sawa sawa. Yeah. Bwana. Mm.
Na kumtii ni pamoja, sababu jamani, wanaume hawarespondi makelele.
Yeah, that's true.
Yaani makelele hawapo.
Hawaelewi.
Tena kama huyu wa kwangu ndio umempoteza kabisa. Kwa hiyo makelele yani haiwezekani, hakusikilizi tena, ndo yani kama ndo yani ndo kama ukiweka kelele, yani ndo utaona kesho na kesho kutwa ndo ataendelea kukifanya hicho kitu.
Mm, eh. Ataendelea, yes.
Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo kinachotakiwa pale, jamani, wanawake ambao wanasikiza ambao mmeolewa, acha makelele kwa mume wako.
Mm. Mm.
Unataka afanye kitu, ongea naye kwa upole, tena tafuta namna a very sweet way. Mimi kuna kitu ambacho nimekuwa ninamwambia mara kwa mara, kimetumia mwaka, siwezi kukiweka wazi, naweza kusema hata zaidi ya miezi 6.
Mm. Mm.
Kumbe the way nilivyokuwa na kiaddress hakikuwa na sikuwa na kiaddress vizuri.
Mm. Okay, okay.
Unaona? Nilikuwa na kwa nini usifanye hivi?
Mm.
Kwa nini usifanye hivi?
Mm.
Lakini siku nilipobadilisha namna ya kuongea nikaanza kumwambia hivi, mume wangu, unaonaje labda hiki hivi kitu fulani ukikifanya unaonaje kimekaje, eh? Hivi vinavyoongea na unaonaje?
Mm. Yeah.
Mimi naona kama kitakaa vizuri. Hivi unaonaje? How do you see it?
Mm. Mm.
Lakini mwanzo nilikuwa naambiaje? Hivi kwa nini ufanye hichi kitu?
Mm.
Kwa nini hivi? Yaani kwa nini usifanye? Kwa nini usifanye hivi? Sasa unatakiwa ujue kwamba yule tayari ni mtu ambaye yupo pale juu.
Mm.
Yaani ni kama ambavyo Mungu alivyo.
Yeah.
Sasa unaenda kwa Mungu, huwezi kwenda kwa Mungu unampigia makelele. Lazima umwambie kwa hekima na taratibu. Kwa hiyo wanawake ambao wananisikiza wako kwenye ndoa, hekima pia ya kinywa, namna ya kuongea.
Mm. Mm.
Tumejaliwa sisi tuna mbinu nyingi za kumfanya mwanaume akubali kitu ambacho unataka.
Mm.
Unaweza kuongea maneno mazuri machache, yaani yale tu maneno matatu yanatosha kuingia kwenye ufahamu wake.
Mm. Mm.
Na hata asipokusikiza, kuna wengine mpaka umwambie mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya Mungu mwenyewe anasema nitakusemesha.
Mm. Yeah.
Mara ya kwanza usiponisikiza, nakuja mara ya pili, usiponisikiza ya tatu. Kwa hiyo mara tatu asipokusikiliza, ingia kwenye maombi, mwambie Mungu naomba umsemeshe.
Mm. Mm, wow, I like. Na nilikuwa nataka kuuliza hapo kabla hujamaliza. Unapata wapi? Maana unajua Mpaka wewe ukabadilisha namna ya kuongea na mme wako, haikutokea from nowhere.
Mm. Mm.
Yaani kuna mahali ulipokea kama ufahamu.
Mm.
Ndo nilikuwa nataka kusema wewe ulipata wapi? Yaani ilikuwaje huo ufahamu?
Huo ufahamu.
Maana kuna wanawake wanaishi kwenye ndoa kama ambavyo alisema Apostle, mtu ametoka amefundishwa na mafundisho yake anaingia nayo anaishi na hayo.
Mm. Mm.
Sasa ukienda kwenye kitu halisi ukiweza kuishi na unagundua kwamba mbona haifanyi kazi.
Mm.
Sasa kama vile ambavyo unasema kuna namna mwanzo ulikuwa unaongea, kuna namna ulikuwa unaongea na mume wako and then ukagundua kwamba haifanyi kazi.
Mm. Mm.
Kitu gani kilichotokea ndani yako ukapata nguvu au hekima ya kubadilisha?
Mm. Mm. Sasa that is wisdom.
Mm.
Na wisdom, hekima inatoka kwenye neno la Mungu.
Sawa sawa.
Na huwezi kutenga neno la Mungu na Mungu mwenyewe, ambaye huwezi kumtenga Mungu na Roho Mtakatifu na Yesu mwenyewe.
Yeah. Sawa sawa. Of course.
Kwa hiyo kama mke sasa kwa ujumla, maisha ni magumu kwenye ndoa kama Roho Mtakatifu yuko mbali na wewe, yaani wewe ndio uko mbali, sio Roho Mtakatifu, wewe ndio uko mbali na Roho
Mm. Mm. Yeah. Wewe ndio uko mbali make, of course.
Mm.
Mtakatifu, kwa sababu sema hatotuacha.
Yeah.
Manake ukiwa mbali na Roho Mtakatifu, ukiwa mbali na Biblia yako, neno la Mungu, ni ngumu sana na kuomba, kwa sababu unapoomba unautiisha ule utu wako ule
Mm. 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 Mm.
Mm.
unaofanya unatii mbele za Kristo, kwa sababu ili pia, kwa sababu kuongea na mtu unajua sio rahisi.
Yeah. Yeah.
Mtu unamwona anakosea kabisa, amekupanikisha kiasi cha kwamba unatakiwa umpigie makelele kweli kweli, lakini wewe unaongea taratibu.
Mhm. Mm. Mm.
Maana yake ni kwamba lazima ifike point ambapo ule utu wako ule utu wako ule wewe umetiishwa.
Mm.
Na utautiisha wapi?
Umetiishwa.
Kwa kukaa sana mbele za Mungu.
Za Mungu. Kwa hiyo waombaji.
Ndio maana tunasema wanawake wawe waombaji, wasome neno, wawe na Roho Mtakatifu muda wote, atakufundisha, anatufundisha yote Roho Mtakatifu anatuelekeza.
Yes. Yes. Yeah. Yeah.
Naona ndio maana mimi naweza nikasema hivi, kwenye ndoa yangu nimeingia kweli, siwezi kujivuna sana. Naweza ninavyoongea hivi kuna watu wanaweza hata wakaanza kuniambia bado mtoto mdogo miaka 3, lakini sitarajii kufeli kwenye ndoa yangu.
Sawa sawa.
Amen.
Kwa sababu ninajua nina Yesu, nina Roho Mtakatifu, nina Mungu.
I love that. Exactly. Sawa sawa.
Na hata nilivyoingia kwenye ndoa, nimeingia nao.
Yeah. Mm.
Muulizeni huyu hapa shahidi kama nimeshawahi kumfanya yani sasa hapana, kwa kweli hapana, hapana, hapana.
Mm. Mm. Nimeipenda hiyo, kuna hiyo point umeongea.
Najivunia the way I am. Kwa sababu gani?
Mm.
Yesu, Mungu, Roho Mtakatifu, they feed me ili niweze kuaccommodate ndoa yangu.
Wow. Ah. Yaani unajua kuna kitu unatamani umeongea, kuna point umesema hapo, kuna mtu anaweza kukusikiza akasema hawa na miaka 3 miaka 4 wanaongea tu.
Wanaongea tu.
Hata mimi nishai kwanza siku moja I was in this situation, nafikiri nyumbani kwangu na mume wangu, na nikawaza kitu fulani likanijia, unajua adui kama alivyomuongea na Eva akawhisper kwenye sikio.
Mm. Na Eva.
Sema sasa akanikumbuka, yani kama ananionyesha picha kwamba unajua kuna wengine wakifika hamtakuwa mnaweza mkabadilika mkawa hivi. Na ndani yangu Roho wa Mungu akasema ikiwa Mungu anabadilika basi mambo yatabadilika, lakini kama huyu uwezo wa Mungu unadumu
Wow.
Yes.
Mm.
na ninadumu kwa Bwana,
Mm-hmm.
Haiwezi.
basi kama anavyosema tunatoka utukufu hata utukufu, hivyo ndio inatakiwa kuonekana.
Yes. Yeah.
Kuonekana.
Mm-hmm.
So nimependa kitu Pastor Eva amesema kwa habari ya mwanamke ili aweze kupokea au kuwa na hiyo hekima ya kwa sababu watu wengi wanaoteseka kwenye ndoa ukweli ni wanawake. Wanawake ndio wana experience ugumu kwa sababu ya vile ambavyo Mungu ametuumba, tunatumia sana hisia kuliko akili.
Mm, yeah. Yeah.
Sasa hiyo ndio inatugharimu sana, lakini mwanamke anapojiweka mahali pa kuwa karibu na neno la Mungu, pa kujirisha ufahamu, anaweza kutumia akili na kuzitiisha hisia zake.
Mm. Mm, yes.
Sema wanatumia yani moyo, yani ule moyo, kwenye moyo sasa ndo unakaribisha yote.
Yeah, yeah.
Alinifanyia hiki. Maana sasa wanawake tuna hali ile ya kushika matukio.
Mhm. Ah, tusahau.
Jambo la mwaka 98 mmeshasameana, basi mkikaa mnaanza
Ewe. Mm.
ulinifanyia hili, ukanifanyia, lakini si tulishawahi kulisuluhisha, mbona tena unalikumbushia sasa hivi? Kwa sababu gani?
Mm.
Tumeweka vitu kwenye moyo.
Mm.
Lakini nyakati hizi wanawake ambao tuko kwenye ndoa, hata kama uko nje ya ndoa, tunatakiwa kujaza neno.
Yeah, that's the only way ya kusaidia.
Daudi anasemaje? Moyoni mwako nimeliweka neno, nisije nikakutenda dhambi.
Nimeliweka neno langu. Yeah. Yeah. Yeah, nimependa Apostle.
Mm.
Hongera, nimependa hiki kichwa. Mungu akubariki.
Amen.
So lakini nirudi kwako Apostle, kuna kitu uliongea kwa sababu Pastor Eva ameongea na ametoa mashauri sana kwa wanawake ambao tuko kwenye ndoa.
Amen. Yes. Ndio. Mm.
Na tamani kuna kitu ulikizungumza kwa experience ambayo tayari wewe umeishi kwenye ndoa yako.
Mm. Yes.
Ulimuoa mke wako na ukagundua kwamba kuna vitu vingi mlikuwa mnatofautiana, kuanzia kabila, mitazamo, elimu uliyokuwa nayo, wewe unajua kufanya kila kitu.
Mm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Sasa wewe hapo uligundua kwamba Unatakiwa kumfundisha mke wako. Kuna wengine, wanaume wengine hawana huo muda, yaani yeye anatatumia physical, anatumia nguvu, anaweza akapiga, akaongea, akamjeruhi, asipige akajeruhi kwa maneno.
Mm. Yeah. Mm. Mm. Mm.
Sasa natamani uzungumze kitu na mwanaume ambaye ameoa, awe na mwaka mmoja au na miaka 10, kwa sababu hekima ya Mungu haikai ndani ya mtu kwa sababu ya umri.
Mm. Ndiyo. Mm. Haina. Yes.
Hata mtu wa miaka michache anaweza akawa, kuna mtu anaweza akawa na mvi na akawa hana hekima, kwa sababu hekima haiji na umri, kwa vile mtu alivyo karibu na Kristo.
Mm. Yes.
Nataka useme kitu kwa mwanaume ambaye ameoa, umshauri, kwa sababu mwanamke na mwanaume ni viumbe viko tofauti sana, na Mungu ametuumba tuishi pamoja.
Mm. Okay. Yes. Yes.
Sasa mwanamume amekutana na mwanamke wake, ana mitazamo tofauti, anafanya vitu tofauti, aenende vipi, aishi naye vipi, amchukuliaje?
Okay. Ndugu mtangazaji, kwa experience lakini pia kwa kile ambacho nimefanikiwa kufahamu, ndoa ina misingi mingi, lakini wote tunajua kinachotuunganisha kwenye ndoa ni upendo.
Yeah. Yes.
Lakini nawashauri nini wanaume?
Mm.
Wanaume wengi tumefundishwa huko nje kwamba ili mkeo azidi kukupenda, atulie na vitu vingi, mpe hela,
Mm. Mm. Okay.
mtoe out, mpe vitu, yani vitu vyote hivyo, but hivyo vitu havileti upendo, vina beautify mahusiano yenu.
Mm. Mm. Okay. Mm. Mm.
Lakini msingi wa ndoa ni maarifa.
Okay.
Ninaweza kusemaje? Kwa nini mwanamke hakuanza kuwepo akaanza mwanaume?
Mm.
Mungu alishasema na Adam miaka mingi kuhusu ndoa kuliko alivyosema na Hawa.
Okay.
Akitegemea nini? Akitegemea Adam atapata muda mwingi wa kuongea na Hawa.
Okay.
Mimi ninapohubiri huwa ninawaambia chance aliyoipata shetani ya kumdanganya Hawa ni ule muda ambao Adamu alimwamini Eva akamwacha awe peke yake.
Mm. Mm.
Ninamaanisha nini?
Mm.
Wanaume wengi tuna hulka ya ukimya.
Okay.
Ndio maana hata mwanaume akiwa anaongea sana utasikia analaumiwa nje, unaongea kama mwanamke.
Mm.
Yaani kuna mtazamo ambao umewekwa vibaya sana kwamba ukiwa unaongea sana ni hulka ya kike.
Okay. Mm.
Lakini mimi ninashauri kwamba hawa binadamu wanaitwa wanawake, nyie, mwanaume yeyote kama unampenda mke wako, pata muda mwingi sana wa kuongea naye.
Mm. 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 Okay.
Ninamaanisha nini? Kama umepata chance ya kwenda naye beach, iwe yani beach iwe ni madhabahu ya wewe kuongea na mkeo.
Mm. Mhm.
Kama mmepata nafasi ya kupata flight ya kuondoka pamoja, mnaenda sijui vacation, Mnaenda Dubai.
Mm. Sawa sawa.
Yaani msiende kule kushangaa Waarabu wamevaa vilemba.
Mm.
Nendeni, yani kule Uarabuni kukawe ni madhabahu, platform ya nyie kuongea tena.
Mm.
Popote ambapo mwanaume una mwanamke wako, zungumza naye.
Mm.
Kwa nini?
Mm.
Mwanamke ni binadamu na ni kiumbe ambacho kimeumbwa kusikia.
Okay.
Ndio maana mwanamke yote asiye na usikivu hawezi kumpa amani mume wake kwenye ndoa. Maana chochote ambacho umwambii mke wako atakisikia Instagram, kwenye YouTube, kwa mashostito na mahali pengine.
Yeah. Yes.
Sasa mimi kwa kukusanya vitu vingi viongee kwenye kimoja, ndoa nyingi sana zinaharibika kwa sababu wanaume hudhani mwanamke amekosea makusudi na anakijua.
Mm. Mm.
Lakini maongezi, huwa naambia mke wangu mara kwa mara, chakula cha leo hakitoshi kwa njaa ya kesho.
Mm. Yeah.
So they need to hear, yani wanahitaji kusikia tena na tena. Ndio maana kuna kitu fulani mimi nilikuwa nagombana na mke wangu, nimeongea naye alafu anakuuliza tena.
Mm. Mm.
Akombe, sini, yani mwanaume yoyote huwa ana expect nini mtangazaji?
Mm.
Maarifa niliyokupa jana hadi mwaka wa 30 wa ndoa ya keep. Sasa mwanamke yeye akiwa excited na kitu kingine cha mwaka wa kesho, mwaka wa jana anasahau.
Mm.
Kwa ikitokea amekosea, anaweza kabisa akakwambia mimi sikumbuki hukuniambia, si uniambie tena.
Yeah.
So ndoa ambayo ina, sisemi ukiwa mwongeaji huyo, yani ukiingia ndo anasema sasa redio mbao imeingia. No.
Mm.
Yani jitahidi kumfundisha mke wako, hasa kama ni yule ambaye ni msikivu.
Mm.
Sababu kuna mwanamke ambaye wanapenda majadiliano. Yani yeye ni yeye, unapanda anapanda, unasema naye anasema. Lakini mke wangu alinifundisha kitu kimoja kwa njia ngumu.
Mm.
Usiposema naye sana, unamkuta yupo kwenye other means, anajifunza kwa watu wengine.
Mm. Mm.
Sasa cha kushangaza mtangazaji ni hiki.
Mm.
Mwanaume anaweza akawa haongei, amfundishi chochote mke wake, na akimkuta anajifunza kwa mtu mwingine anakasirika.
Akasirika.
So kama upendi mke wako apate taarifa kwengine, be there for yani hiyo chance yani sio kwamba tusiwaruhusu wanawake kujifunza.
Be there.
Mm.
Lakini kwa nini mwanaume mwingine ambaye sio mume wa mke wako unamwachia anapata muda mwingi sana kumfundisha mke wako? Automatically atampa attention kubwa kuliko wewe.
That's true.
So maana yake nimalizie kusema kwamba wanaume lazima tuwe na, yani tutumie dari yetu vizuri kuliko vifua, hasira, mabavu, nitakunyosha, mimi ndo mwanaume nitakukomesha.
Mm. Mm.
No, nyinyi ni fragile.
Mm.
Ndio maana Biblia inasema muishi nao kama chombo kisicho na nini na nguvu.
Mm. Yeah.
Haimaanishi kwamba tuwafanye tuwatreat mpo dhaifu, ila tuwe na ufahamu. Ile neno linamaanisha kitu chenye gharama, kitu chenye uthamani.
Yeah. Yeah.
Tuwa treat kwa akili sana, kwa sababu ni vitu ambavyo mara zote vitu ambavyo vina thamani ni vitu vyepesi kuvunjika.
Yeah. Mm. Mm. Yani kweli ni sahihi.
Yes, so wanawake sio tishio kwenye ndoa, isipokuwa tunapokuwa tunaishi nao kwa maarifa na akili nzuri, huwa wanageuka na kuwa platform ya sisi kuwa wafalme.
I love it. Sasa Apostle, kabla hujafunga hiyo maelezo yako, kuna mstari umesema hapa mwishoni.
Yes.
Kuna mahali Bible inaagiza, imetoa agizo kwa mwanaume kuishi na mwanamke kwa akili.
Petro wa kwanza 3:7.
Asante. Sasa unajua kuna akili nyingi ambazo mtu anaweza kamiliki, lakini nataka na mimi naamini akili iliyozungumzwa pale kuna specific mind ambayo Mungu alikuwa anaisema, ambayo mwanamume anatakiwa kuimiliki ili aishi na mwanamke kwa akili.
Yes. Yes, yes.
Unafikiri, nataka uielezee kwa ufupi sana tukiwa tunamalizia hiyo akili ambayo Mungu alikuwa anaimaanisha pale, sawa?
Okay. Okay.
Na kwa nini mwanamume aishi na mwanamke kwa akili? Akili ya aina gani ambayo Mungu alikuwa anazungumzia pale, na kwa nini Mungu aliwataka muishi na mwanamke kwa akili?
Okay. Kwanza kabisa muktadha wa lile andiko uliotumika kwa habari ya mwanaume aishi na mwanamke kwa akili kama na kumpa heshima. Haijaishia tu akili, na kumpa heshima kama chombo kisichokuwa na nguvu.
Yes, imeendelea pale. Kisichokuwa nguvu.
Akili ni ya Kristo.
Asante.
I'm telling you, ndugu mtangazaji, akili ya nature hii ya kibinadamu ina mipaka.
That's very true.
Kuna maudhi ambayo mwanamke anayo, kwa sababu umeniambia niongee kama mwanaume.
Yes.
Maudhi ya kitoto kabisa.
Okay.
Yaani unajua hii hawezi kunielewa mtu kama hajazaa.
Okay.
Katika ile early stage ya childhood ya mtoto, yale maudhi ndio mnayo.
Okay.
Wanawake wote kabisa naamini hiki kitu mkifanya kwenye kikao chenu mtanipa maua yangu. Yaani kuna vitu fulani ambavyo kimsingi mwanaume huwa anapenda akili yake iwe na utulivu. Mwanaume hajanikosea, lakini ile kitendo cha kuniambia mambo matano kwa wakati mmoja ni ya solve, inachafua akili. Yaani umeniletea ugali au wali, hapo hapo unaniambia ada, hapo hapo unaniambia kodi, hapo hapo unaniambia bill, hapo hapo unaniambia unataka gauni na unaniambia sare ya kongamano la wanawake.
Lazima uvuruge akili.
Yaani pale ukitumia akili ya kibinadamu
Yeah.
Ndiyo.
lazima kuna kemikali zizalishwe ndani ya mwili. Yaani unaona tayari Wanyakyusa wako hapa, yaani unatamani umwambie rudi na kelbu moja. Lakini tunapotumia akili ya Kristo tunarudi kusema hivi, ndugu mtangazaji, Kristo anaombwa na watu wangapi at the same time?
Oh, Jehova.
Baba nipe, baba nipe, wengi.
Yeah.
Lakini lini Yesu amerespondi kwa big microphone hapa duniani tukasikia sauti, Tanzania mnaongoza kwa maombi, nimechoka? Hamna.
Hamna, yeah.
So maana yake ni kwamba akili ya Kristo inatupa utulivu na kuona kwamba hiki kweli siwezi kukifanya, lakini nina namna ya kuongea naye. Unajua mwanamke pia kwa mwanaume ni kama katoto, kwamba oh, baba niletee pipi, nitaleta.
Yes.
Ah, mwanangu nimekosa pipi kwa sababu hivi na hivi, lakini nimekuja na hiki. So kuishi na mwanamke kwa akili kunamaanisha kuwa na akili ya Kristo, kuwa na maarifa mengi lakini pia tu relate namna Kristo anaishi na kanisa.
ya Mungu, Sawa.
Kama Kristo hajawahi kulisusa kanisa, ingawa mchungaji, sitaki kutumia washirika, Mchungaji anayehubiri na kuombea watu anazini na mtoto wake wa kiroho na bado Mungu anambeba, akitubu anamsamehe, anaendelea na kazi.
Sawa.
Kwa nini wewe mke wako akikukosea umchukulie uchungu na uanze kumwona ni devil ndani ya kanisa, ndani ya nyumba? Maanake ile sio akili ya Kristo.
Sawa.
So kila mwanaume ambaye amefikia hatua ya kumkinai mke wake na kutokutaka kumsamehe, uwe na uhakika ile sio akili yake wala sio akili ya kawaida.
Kuna Sawa.
Kuna source of information.
Yeah.
Kwa mfano mtu anasema imefikia hatua unasema bora nilewe kuliko kukaa na mke wangu. Maanake hiyo ni hatari.
Yeah, hapo tayari hajatumika akili ya Mungu.
Yes.
Yeah.
Tukifanya hivyo maudhi yote, unajua tatizo mtangazaji, tuna ile hali ya kwamba tunajihesabia haki, tunahisi kwa kuna makosa ambayo kwa mwanamke hayasameheki kama ambavyo kwa mwanaume, lakini dhambi zote zinasameheka kwa Mungu.
Okay. Zinasameheka, ndio.
Kadhalika hata makosa ya hawa wapendwa ambao tunasema kwamba wana maudhi yanasameheka. So msamaha ukiwepo kabla ya kosa, hiyo ni akili ya Mungu.
Okay.
Mungu alimuumba Adamu, lakini alijua kabisa kuna siku atakosea.
Atakosea.
Kwa alishaweka msamaha akitubu.
Yeah.
Kumpenda mke wako hakutakiwi kuwa ni siku ile amejikwatua. Yaani wakati anaamka ile sura ya asubuhi ambayo haina makeup, ukiweza kumpenda vile na siku ambayo mnatoka, akili ya Mungu.
Okay.
Ile swali la kukidhi mahitaji ya mke wako ya kifedha, ya kimahitaji ya kawaida, ukiyafanya katika ile hali ya kwamba kuna tabia moja wanaume tunayo wengi. We uone, mimi nalipa kodi, mimi nalipia watoto, mimi nalipia nini? No, ni wajibu wako. Kwa hiyo utakiwi upewe pole. Yaani ukipewa pole shukuru, asante Yesu nimepewa pole. Lakini haimaanishi kwamba, kwa sababu maana ya wanaume ni nini? Ni kuyafanya ya kiume.
Yeah.
So akili ya kimungu inatakiwa iwe ndani ya wanaume ili ndoa iwe at peace.
Oh, I love it.
Yeah.
So nimependa kwa sababu nilikuwa natamani Apostle aongelee kwa ili mwanaume aliyeko kwenye ndoa ajione amesimama wapi na ajitathmini, mahali pa kuongeza, mahali pa kuacha anachokifanya kama sio chema. Lakini pia nimefurahi mke wako Pastor Eva naye amezungumza vizuri sana kwa upande wetu kama wanawake ambao tuko kwenye ndoa. So nimefurahia hizo akili. Yaani I wish mambo ya kwenye ndoa ni mengi.
Yes.
Yaani na ukweli kila ndoa ikikaa mahali pa kutamani au pa kupenda kujifunza, ninaamini ndio mwanzo wa kila ndoa kuanza kufurahia. Kama walivyosema mwanzo, ndoa ni mchakato. Sasa mchakato bila maarifa ndio unakuwa mgumu zaidi ya. So swali langu la mwisho kwenu, na natamani kusikia kutoka kwenu, unajua kunavyoingia kwenye ndoa kuna watu wanaoangalia nje, kuna jamii inawaangalia, aidha ni ndugu, kama nyie tena watumishi wa Mungu, kanisa Mungu amewapa kanisa, washirika. Kwa hiyo kuna ma expectation watu wanakuwa wameyaweka, wanayataka kuyaona kutoka kwenu. Sasa kuna watu waga wamebebwa, yani wamevurugwa na expectation za watu. Kwa hiyo unakuta kuna maisha wanayaishi yanaweza kawa kwao sio halisi, ila wanataka kuya display kwa watu wawachukulie vile ambavyo tunataka wawachukulie. Kuna watu wameingia kwenye ndoa, wamekutana na kuna maneno wameamua kuishi kama maneno ya watu. Kwamba wako hivi, wako hivi, watu wanajiminya wakitokea waonekane kama watu wanavyo expect. Kwa mfano kwenye swala la uchumi, tunavyoanza kuingia kwenye ndoa mwanzoni, kila kitu kina mwanzo wake. Kuna vitu kama alivyosema Pastor Eva, kuna vitu unaweza kuwa una picha lakini ni mchakato. Sasa hapa mwanzo kukubali mchakato, kuna watu huwa hawataki.
Anataka kuishi kama vile watu wanavyofikiri.
Yes.
Sasa naamini hata nyie kama wanandoa kuna mahali mtakuwa mmekutana na vitu kama hivyo. Natamani kusikia kwenu mambo ambayo, kuna mambo ambayo Pastor Eva umeyashinda kama wewe kama mke. Zilikuwa changamoto zako za kuishi mke kwenye ndoa yako, na kuna wengine apostle umeshinda, lakini kuna wale mmeshinda kwa pamoja na mmekubaliana mkajifunza pamoja kwamba sisi ndoa yetu hii tutaiendesha hivi, na kuna vitu vilikuwa mwanzo changamoto, sasa mkavishinda. Nataka kusikia kitu gani ambacho mmeshinda kwa pamoja.
Mke wangu karibu. Karibu.
Okay. Kitu ambacho umeongelea swala la namna ambavyo watu wanatuona na vile ambavyo tunaishi ndani, kwamba tumewezaje kufix hivyo vitu.
Ndani, yeah.
Sisi pia ni we are people of vision. Sisi ni watu wa maono. Kwa hiyo tunaishi leo, lakini ni kama tunaishi kesho na kesho kutwa na miaka ijayo. So the way ambavyo tunatembea kwenye maisha yetu leo hii, kuna kitu ambacho tunaweza kawa hatuna kwa sasa, lakini as long as tunakiona, tunakitengenezea mikakati namna ya kukipata, sisi tunaishi maisha yetu sisi jinsi yalivyo.
Ndiyo. Yeah.
Hakuna kuigiza, hakuna kona kona za hapa na pale.
Sawa.
Kuridhika, Biblia inasema kuridhika na utauwa.
Sawa.
So kuridhika, tunaridhika na tulicho nacho na kwa level tulionayo. Vingine tunajua vitachukua miezi miwili, vingine mwaka, vingine miaka mitano, kadri Mungu atakavyotusaidia, lakini tumekubali kuwa sisi.
Mwaka ingine miaka. Sawa.
Hata sisi ukija nyumbani kwetu leo hii ukapata nafasi ya kukaa na sisi labda wiki, utakachokigundua cha kwanza ni we are us, yani yeye ni yeye na mimi ni mimi, yani tupo, hakuna kuigiza.
Ndiyo.
Ndivyo tunavyoishi. Kwa sababu gani? Tumekubali kwenda kwenye ule mchakato Mungu anavyotupeleka, na of course sisi ni mume na mke, lakini tukifika mbele za Mungu sisi ni watoto.
Yes.
Sisi ni watoto. Kwa hiyo namna watu wanavyotuchukulia, wanavyotamani labda vitokee, sijui wako hivi na hivi na hivi, hapana, havihusiani kabisa na sisi. Sisi tumeamua kujiishi sisi.
Sisi.
Lakini pia vitu ambavyo pia tumeweza kuachieve, nafikiri pia Apostle anaweza kuongezea. Simalize vyote.
Kwanza tumefanikiwa. Kitu cha kwanza nitasemea, amenikuta mimi ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo automatically niliwahi kumchallenge kabla sijamuoa, nimwambia mimi niko tofauti kidogo na wachungaji wengine. Mimi sioi mama mchungaji.
Okay.
Ila najua ilimchukua muda mrefu sana kutafakari hiyo statement. Nilikuwa ninamaanisha kwamba ninaoa mtu mwenye kitu ndani yake. Nikiwa ninamaanisha ukija kwenye maisha yangu, kitu ninachotaka kukiona zaidi, vya kimama mchungaji vifanye, lakini kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako pia nitakipa platform ya kukifanya. Sasa hivi nadhani Mungu ni shahidi, ana huduma yake kubwa sana inafanya vizuri ya Women in Power International.
Wow.
Hata kila mwezi wanamkesha wanawake. Wanafanyia wapi? Kanisani, ambako mbeba maono ni mimi.
Okay.
At the same time kuna huduma nzuri inakuja mwezi wa 6 ya wamama wachungaji tu, wanawake ambao wameolewa na pastors wives.
Wow.
Ni ibada kubwa sana itafanyika, lakini watu wakituona watatuona pamoja. Ninataka kuzungumza kitu gani kwenye huduma? Sijambana kwenye kufanya. Yeye anapenda biashara sana.
Chaga.
Yes, yeah, yani anapenda biashara. Unajua kuna kupenda hela na kuna kupenda kufanya biashara.
Nakuelewa.
Yes, yeye anapenda sana kujishughulisha. Nimemruhusu. Kwa simbani, na bado at the same time anafanya vizuri majukumu yake ya kuwa mke na mama wa familia yangu. Nilimwambia tu as long hautishii wanaume wangu, just be, yani kuwa vile ambavyo Mungu amekudesign kuwa. Lakini tumeachieve nini? Tumeachieve kitu kingine, kudream pamoja. Kudream pamoja. Yani kuna ile hali ya kwamba mnatengeneza division ndani ya ndoa, kwa maana ya kwamba kila mtu anataka kuwa mwamba.
Kila mtu ana maono yake.
Kama baba ana event hapa Jumamosi,
Mama ana
Na mama
mimi Jumapili ya kwangu.
Jumapili. Kiwasha.
Kama mimi ninatabiri naona una shida kwenye ndoa na yeye anatabiri, hicho kitu kwa kweli hakijakuwa tatizo kwetu.
Mm.
Kwa sababu gani? Tumekubali kujidefine kila mtu alivyo, alafu tumetengeneza platform ambayo haitubani. Kitu kingine, ubinafsi.
Mm.
Tumeachieve kutokuwa na ubinafsi.
Okay.
Kwa maana ya kwamba nimemruhusu mke wangu access fedha yangu.
Sawa.
Lakini pia kitu ambacho alinishangaza mimi kiukweli, alinishawishi baada ya kumuona mwanamke anapokea millions au hata kama ni 1 million kwenye biashara yake ameipiga huko, akaileta.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo siku nakumbuka, sijawahi kuisahau. Alifanya biashara akapata fedha nyingi tu nzuri, akaichukua, akawa alikuwa amenunulia shati kama zawadi, afu hela iliyobaki akaileta mbele yangu, akapiga magoti akaniletea zaka.
Mm. Mm. Ndiyo. Sawa sawa.
Alafu baada ya kutoa zaka akasema hela niliyoipata ni hii hapa.
Ndiyo. Wow.
Kile kitu nikasema, Mungu, siku nikimnyima huyu mwanamke hela mimi nitaonekana ni jambazi mdogo wake shetani. Yeah, kwa hiyo kuna hayo na mengi tumeachieve upendo mpaka tunakuja hapa kufanya hiki kipindi.
Wow. Mm. Mm.
Yaani hata ungetuambia tufanye kama nini, tunasemaga tufanye kipindi cha ile ni reality. Yaani mje mfanyie kipindi nyumbani kwetu.
Reality. Mm.
Kiukweli tusingeanza kujiandaa, yani tusingeanza kujipanga, kujipampu, tutaongeaje? That's why you see we enjoying the talk.
Yeah.
Yani tunaongea vile kwa sababu ni tumeruhusiana kupendana.
Wow.
Na vitu vingine cha mwisho tumefanikiwa nini? Yaani tumefanikiwa kumleta Mungu nyumbani.
Sawa sawa.
Watu wengi huwa tunasema tukioana tutakuwa tunaomba, tutaenda kwenye event za kusifu na kuabudu, tutaenda mlimani. We, mkishaingia kwenye ndoa, ndoa inawaparaganyisha.
Hamna mkesha, hamna ibada.
Lakini sasa hivi sisi Mungu ametufanya tuwe watumishi wake tukiwa pamoja, na tunamshukuru Mungu, yote ni kwa utukufu wake na ametusaidia kwa hekima yake.
Mm.
Amina. Msie Mungu awabariki sana. Mimi nachokiona kwenu, the furaha mnaifurahia ndoa yenu, siri kubwa imefichwa kwenye utumishi wenu. Vile mnamtumikia Mungu, mmejiweka mahali salama. Bible inasema, Mungu anasema mtu anamtumikia mahali ambapo Mungu yupo na yeye atakuwepo.
Hata kweli.
Kwa hiyo kama Mungu anaheshimika, lazima nyinyi mtakaa mahali pa heshima. Kwa hiyo mimi niwapongeze sana kwanza kwa kumtumikia Mungu pamoja, kuitambua nafasi ya Mungu kwenye ndoa yenu.
Amen. Amen.
Of which hii hapa mimi nikisema kama kuna sura ambayo inakuwa displayed au inaonyeshwa duniani kwamba ndoa ni mbaya, ndoa ni mbaya, ni kwa sababu Mungu hayupo kwenye hiyo ndoa ambayo inakuwa ni mbaya. Lakini kwa ndoa ambayo ina Mungu ndani yake, hatusemi kwamba changamoto hazipo, zipo, lakini palipo na Mungu, ile akili ya Mungu ambayo umezungumzia Apostle
Mm.
Yes.
inakuwa msaada. Hata kama tatizo linakuja, tayari unakuwa umeji-equip ndani na maarifa ya nini cha kufanya. I say mimi nimewafurahia. Mungu awabariki.
Amen.
I wish, nafikiri Pastor Eva ameongelea hapa kwamba anafanya ni kongamano, ni kama mnakusanya wanawake maombi, wanawake walio maombi.
Yes. Maombi, wachungaji, yani tofauti tofauti.
Kila mwisho wa mwezi. Yeah.
Yeah, so hiyo kitu mimi tutaitafutia nafasi yake. Kwa sababu wanawake pia kama Mungu amewaita kuwa wajenzi, lazima wawe na vifaa vya kujengea.
Amen. Yes.
Sasa kama hawana maarifa kama umesema wewe, ndio inakuwa shida.
Eh.
Na mwanamke akikosa maarifa na hekima ni ngumu sana
Mm.
Yeah.
kufurahia ndoa yake. So tumefika mwisho, lakini ili swali la mwisho sitaki maelezo. Nataka tu mtu aseme ni mimi au sio mimi. Katika kukoseana nyumbani kuna changamoto inatokea, unaweza Apostle kafanya hivi au Pastor Eva kakosea. Nani wa kwanza yani ana moyo mwepesi wa kusema hapa nimekosea, naomba nisamehe? Wa kwanza ambaye ana huyo mwepesi na roho nyepesi ya kuomba samahani. Ajiseme mwenyewe au atajwe na mwenzie. Apostle, unaonyesha kidole.
He's the one.
Alikuwa anaogopa, anaogopa kujikweza. Kumbe ni yeye.
He's the one.
Wow, this is amazing. Wewe kama mume wangu anakuwa mwepesi.
Kwa sababu wanaume wengi ni wagumu kuomba msamaha. Kwa hiyo ukipata anayejua kuomba msamaha, grace of God.
Yeah. Wewe ni neema. Yeah. So Apostle I say hongera. Ubarikiwe sana. Bwana akuzidishe katika hilo.
Amina.
Mungu awabariki sana jamani, nimefurahi kuwa na nyinyi.
Amina.
Asante kwa maarifa ambayo mmeshare. Naamini kabisa kwa msikilizaji ambao umekuwa ukisikiliza ya mazungumzo, kama wewe ni mtu uliye na kiu na unatamani kuona mabadiliko kwenye ndoa yako, wameongea maarifa mengi sana ambayo kiukweli ndizo hekima ambazo zinahitajika ili ndoa yako iwe na ladha njema. Mimi natamani nikushauri uwe ni mtu wa kufanya kama haya ambayo ameyasema. Pastor Eva amezungumza kwa habari ya kama mwanamke ulio kwenye ndoa, uwe mtu ambaye unapenda kuwa na maarifa ya Mungu, uwe na kiu na njaa.
Mm.
Kwa sababu kukosa maarifa kwenye ndoa yako kama mke, lazima utakuwa na blunders nyingi, utakosa raha, moyo wako utakaa mahali pagumu na utaweza kuona kama mwanaume uliolewa naye sio sahihi, lakini ukweli ni mwanaume sahihi sana aliyekuoa. Lakini wewe unatakiwa utafute mkao kama ambapo hii ndoa aliyeanzisha ni Mungu, lazima ujue chanzo chake, alikuwa anataka tuenende vipi. Lakini pia Apostle amezungumza kwa mwanaume ambaye umeoa, Mungu amekupa neema na amekupa mamlaka kama mtawala. Lazima kila mtawala ana maarifa ya kuendesha empire yake.
Mm. Mhm.
Lazima utafute maarifa, na hayo maarifa yamekuwa very specified kwenye neno lake.
Mm.
Anasema kuwa na akili ya Kristo. Hiyo ndio maarifa ambayo unahitajika uwe nayo wewe kama mwanaume au kama mume ambaye Mungu amekuweka mahali hapo kama mtawala.
Mm.
Mungu akubariki kwa kutusikiliza kuanzia mwanzo wa kipindi chetu cha Ndoani hapa mpaka hapa mwisho. Tumefika mwisho wa kipindi chetu, mpaka wakati mwingine. Kama nilivyosema mwanzo, kipindi chetu kinaruka siku ya Jumamosi siku kuanzia saa 2 usiku mpaka saa 3, lakini unaweza kaangalia marudio yake Jumapili saa 10 jioni mpaka saa 11. Mungu akubariki sana, uwe na wakati mwema.